Nasikia wananchi wenye nchi, lakini wenye nchi halisi ni Tanzania Prisons. Yaani wanaendelea kuonesha kwamba walistahili kuwa lakini wameshindwa. Unajua mpira wa miguu ni tofauti na kiberiti, kwamba ukifungua ukutana na njiti. Magereza yamekuwa tofauti, lakini pingu ni aina moja. Tutamfunga level, tutamfunga na level ambayo inasemekana iko juu, inasemekana. Kuna sehemu alitoa timu uwanjani, eh? Ilikuwa ni wapi? Wahenga wanasema nani unayemfahamu akusumbue?
Mbwa ukimjua jina.
Akusumbue. Kumbe ni mbwa eh?
Na mtazamaji, bila shaka upo salama. Tupo hapa Ukonga Magereza ilipoweza kambi timu ya Tanzania Prisons kutoka kule jijini Mbeya baada ya kutoka Singida kwa kuanza mchezo wao na kufanikiwa kutoa sare katika mchezo wa kwanza wakiwa ugenini, na wamekuja hapa Dar es Salaam kuja kujiandaa na maandalizi ya awali kabisa kuelekea mchezo wao mwingine wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC utakaochezwa tarehe 28 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2023. Mimi naitwa Ernesto Eliudi, pembeni yangu nipo na msemaji wa klabu ya Tanzania Prisons Jackson Luka Mwafulango, ambaye naye tunataka kusikia namna ambavyo timu imefanya mazoezi lakini pia maandalizi kwa ujumla yapoje kuelekea mchezo huo na mipango yao kwa ujumla. Bwana vipi?
Sasa mambo vipi?
Kama kawa.
Uko vizuri?
Pointi moja kwa mechi ambayo mmeanza. Huu unawapa mwanga gani pengine kwenye kuanza ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2023 2024?
Watu wengi hawafahamu msimu 2022 23 tulianzia mechi Singida. Golikipa wetu Musa Jiji Mbisa aliumia pale Singida. Mechi yake ya kwanza ya msimu alikiwa Tanzania Prisons, na ikamfanya akakaa nje msimu mzima, na ameanza mazoezi tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu. Sasa na hii ikawa mechi nyingine ya kwanza tena Singida. Tofauti ni kama mwaka jana tulianza na Singida then na Dodoma Jiji. Nikiwa Singida zote. Lakini msimu huu tumeanza na Singida, mechi inayofuata ni Azam Football Club. Kwa hiyo kwetu kama club, CEO wa club Ajabu Adam Kifuko kufuata maelekezo ya mkuu wa jeshi la magereza CGP Mzee Ramadhani Nyamka kwamba kila kitu kitafanyika kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi. Kwa hiyo CEO kupitia ofisi ya michezo makao makuu chini ya mwenyekiti wa timu kaimu kamishna wa jeshi la magereza ama kwa maana kamishna msaidizi wa jeshi la magereza Enoch Mwanguku Lupyuto, timu iliweza kufuata kile ambacho mwalimu anakihitaji. Kwa hiyo tunafanya kila kitu kana ripoti ya mwalimu na mahitaji ya benchi la ufundi.
Kwa namna ambavyo wameanza msimu huu na kocha mpya Minziro, pengine kikosi ulivyokitazama mwitikio wake na kuzingatia kwamba katika kikosi chenu pengine mchezaji mmoja tu ndiye aliyetoka katika kikosi hiki na wachezaji wote walikuwepo katika msimu uliopita, namna ambavyo mnajiandaa na saikolojia ya wachezaji pengine ipoje kwa sasa?
Ya, sisi tunaiangalia timu katika wigo mpana kidogo. Tunaiangalia timu katika hali ya ushindani. Ndio maana tukamchukua mwalimu Fred Felix Minziro kata ya majeshi Baisaya. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini ni mwalimu ambaye anakuja kufikia malengo ya mkuu wa jeshi, yani shabiki wa kwanza Tanzania Prisons CGP Mzee Ramadhani Nyamka, ambaye anataka timu yake kuiona mwakani ikishiriki mashindano ya kimataifa, kuiona timu yake mwakani ikicheza ngao ya jamii. Sasa inachezaje? Lazima ipambane walau yuko kwenye top 4.
Katika msimu uliopita mkwanza vyema, hamkumaliza vizuri sana kivile, kwa sababu pengine ni miongoni mwa timu ambazo zilizosuasua sana, mlipata draw nyingi nyingi, mara kufungwa mara nini, lakini mkabadilisha makocha na hatimaye imekuwa na kocha mwingine. Msimu huu tutegemee nini sasa? Mashabiki pia wategemee nini kule katika ligi kuu ya msimu huu? Isije kawa kama yale ya miaka ya nyuma mkaishia katika hatua nyingine kabisa ambazo haziwezi kuweka katika nafasi nzuri.
Kwanza nikukumbushe, Prisons ni miongoni mwa timu kubwa hapa nchini. Yaani ukizungumzia Tanzania Prisons unazungumzia miongoni mwa timu kali, bora, zenye ushindani, zenye zinapata malezi mazuri, zinazoishi katika mazingira mazuri. Tanzania Prisons we are the best. Kwa hiyo upepo wa mpira wa miguu haufanani na mambo mengine, yani na upepo wa kawaida. Kuna wakati tutakuwa kiwango bora, kuna wakati tutakuwa mmeshuka. Kwa hiyo kwa msimu hii miwili tulishuka kidogo, hasa 2021 22. 22 23 tumefanya vizuri. Kwa hiyo kama club tunaamini kwamba tulipita na ulipita, sasa tuko katika level nyingine.
Mmejipangaje kuwakabili Azam ambao wanashiriki katika michuano ya kimataifa ya klabu kombe la shirikisho barani Afrika?
Even Singida wanashiriki mashindano hayo, lakini tumeonyesha nao uwezo mkubwa, tumepambana nao na wenyewe wameona na wanaishukuru kupata sare kwa sababu klabu ilikuwa inatakiwa kushinda mchezo ule, lakini tukapata sare.
Ugenini michezo yote miwili mfululizo, hii haiwapi shida yoyote kama Prisons?
Prisons timu kubwa kama ninavyosema, yani sisi tukipangiwa mechi 10 zote ugenini mwanzo tungecheza, kwa sababu hii ni timu ambayo haitaki kulalamika sehemu yoyote. Hii ni timu ambayo haitaki kulialia sehemu yoyote. Msimu huu tunasema magereza yamekuwa tofauti, lakini pingu ni aina moja. Yaani tutatembeza pingu ya aina moja japo magereza ni tofauti. Kwa kila sehemu tutatembea na pingu ya aina moja japo magereza tofauti. Lakini tunasema tutakulea na tutakufundisha maisha. Yaani Prisons tunakulea na tunakuelimisha namna ya kuishi na namna ya kuweza kuzingatia maadili mema mtaani.
Hilo somo tutegemea Azam FC wanaweza kalipata
Walianza Singida.
kwa kutoa sare.
Kwa hiyo na walishukuru sana kwa sababu tulitakiwa tushinde mchezo ule. Kwa nafikiri mechi na Azam kuna kazi itafanyika pia.
Azam hapo nyumbani, Hamuoni kwamba ni faida kwao?
Azam nikukumbushe, Zaka za kazi ana kumbukumbu nzuri sana, ni mtunza kumbukumbu nzuri sana. Nitaomba hii habari ukiitoa umtag, ata comment pale chini. Zaka za kazi mwenyewe anakiri kwa misimu ya hivi karibuni Tanzania Prisons ilikuwa haijaifungwa na Azam Football Club kwenye uwanja wa Chamazi. Yaani miaka 4 nyuma, ondoa msimu huu ulioisha uliotufunga kwao pale 1-0. Kwa misimu ukiondoa msimu uliopita, Azam alikuwa ana struggle kumfunga Tanzania Prisons katika uwanja wa Chamazi.
Azam iko nyumbani.
Sijasema Mbeya, Uwanja wa Chamazi.
Chamazi.
Lakini nikukumbushe, msimu uliopita timu ya kwanza kuifunga Azam Tanzania Prisons jijini Mbeya ilikuwa Septemba ngapi kikumbuka? Prisons ndio timu ya kwanza kuweza kuwafanya Azam wapoteze malengo yao ya msimu uliopita. Kwa hiyo Prisons hii itaendelea kuwa ya kwanza kwenye kila kitu.
Kwa maana hiyo unaweza ukasema kwamba Azam ni wateja wenu.
Hapana, sitaki kusema uteja. Ila ni watu ambao tunamudu kucheza na Azam vizuri.
Hawasumbui.
Yaani wanasema nani unayemfahamu hakusumbui? Wahenga wanasema nani unayemfahamu hakusumbui?
Mbwa ukimjua jina.
Hakusumbui. Kumbe ni mbwa eh?
Sasa sijajua au ni msemo wa wahenga.
Nimesema wahenga. Yaani unajua mimi nimesema wahenga, sio aluminium, wahenga. Walikuwa wanasema nani unayemjua hakusumbui kumlea. Kwa hiyo nafikiri itakuwa mechi nzuri. Kwanza Azam ni miongoni mwa timu zenye viwanja bora hapa nchini Tanzania ukiondoa uwanja wa Taifa. Sasa tukicheza katika uwanja kama ule kwetu ni sherehe.
Sherehe kwenu kwa mpira unatambaa tu.
Kabisa kabisa. Na mwalimu anasema kabisa pale ni sherehe.
Minziro amekuja na kwenu na slogan gani kwa kabili Azam?
Hana slogan mwalimu. Ila mwalimu anasema nataka kuonesha kitu kilicho bora.
Na vijana wanapasha mazoezi, mvua inanyesha lakini wanaendelea kukipiga, kwamba mnajiandaa kisaikolojia kwamba ikitokea mvua imenyesha pale Chamazi msipate shida.
Yaani sisi ni kama gari la mkaa. Haichagua, haiogopi vumbi. Kwa sababu ni gari la mkaa. Kwa hiyo sisi kama gari la mkaa, hatuogopi mvua, hatuogopi jua.
Popote mnapiga.
Popote tunacheza.
Sio ugenini, sio nyumbani.
Popote tunacheza. Gari la mkaa haichagui vumbi bwana.
Azam FC wenye maingizo mapya, baadhi ya wachezaji wengine ni wapya kama kina Faisal ambao wameanza kuitumikia msimu huu, na nadhani mechi ya mwisho, mechi mmecheza za nyuma na Azam, Faisal ya kuwepo. Pengine wachezaji wanamtazamaje Faisal? Kuna namna ambavyo pengine ukiwasikiliza au mkiongea nao mnawaambia kuhusiana na namna ya kumkabili Faisal mwenye uwezo wa kufunga magoli ya mbali?
Tulikuwa naye wakati kwa Yanga, tukiwasumbua akiwa Yanga, na nafikiri tutawasumbua akiwa Azam. Bila kumvunjia heshima. Mchezaji mzuri, mchezaji mwenye kiwango kikubwa, mchezaji mwenye kipaji kikubwa, anachezea timu kubwa, timu yenye uwekezaji mkubwa, lakini anacheza na timu gani?
Sio kwa Tanzania Prisons.
Anacheza na timu gani? Kuna sehemu alitoa timu uwanjani, eh? Ilikuwa ni wapi?
Bwana, alikuwa pre-season ya Azam.
Ndio alitoa timu.
Tunisia.
Basi.
Wanaweza katoa timu kesho tarehe 28.
Ile si ndio prison ile ya Tunisia? Ile ndio prison sasa, hii prison yenyewe.
Originali.
Ndio maana inaitwa wajela jela original.
Habagui gereza.
Yaani kama nilivyosema, magereza ni aina ile ile, lakini pingu, yani pingu ni ile ile, magereza tofauti. Pingu ile ile, magereza tofauti. Kwa hiyo pingu iliyotumika Singida itatumika Dar es Salaam.
Moja ya vitu ambavyo wanaviongea sana ni kuhusiana na uwezo wa magolikipa wa klabu ya Azam. Kwa mechi za hivi karibuni wamekuwa wakifunga magoli ambayo sio mazuri sana kwa magolikipa wote watatu. Mmoja alianzia kombe la shirikisho kule naye alifunga magoli ya ajabu ajabu kidogo. Mwingine kwenye mechi ya juzi baadaye ikachomesha kule ugenini kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia Ahmada unamjua katika msimu uliopita naye alikuwepo lakini hakufanya vizuri sana kivile. Udhaifu huu pengine wachezaji wanaweza kautumiaje kuhakikisha kwamba wanaweza kuibuka na ushindi kwa magolikipa?
Sasa ni pishi la mchele. Ukiweka maji mengi boko boko, kama maji ya kawaida inakuwa wali ulioiva. Kwa hiyo tusubiri tuone. Ya, unajua mpira wa miguu ni tofauti na kiberiti. Kwamba ukifungua ukutana na njiti. Sasa hivi unaweza kuingia uwanjani usikutane unachotarajia. Na muziki mzuri unaocheza mwenyewe. Inawezekana kama mbovu kwa wengine akawa imara kwenu. Ya, kwa sababu kila mkanda una saizi yake ya kiuno. Subiri tuone. Subiri tuone. Subiri tuone itakavyokuwa.
Bwana, huyu ni afisa habari wa klabu ya Tanzania Prisons ambao wapo Dar es Salaam hapa, wameweka kambi kabisa wakisubiri mechi yao dhidi ya Azam FC tarehe 28. Lakini baada ya mchezo huu tarehe 15 wanaenda kumenyana na Kitayosce kule mkoani Tabora bila shaka.
Ya, timu inaenda Tabora. Na nikuhakikishie tu kwamba mara baada ya mechi na Azam Football Club, timu itabaki jijini Dar es Salaam ikijiandaa na mechi ya Tabora tarehe 15 mwezi wa 9. Ni mechi ngumu, ni mechi muhimu, ni mechi ambayo Prisons tunahitaji, ni mechi ambayo tunajua hata wenzetu pia watakuwa wakihitaji. Unajua hizi timu za level ya kati zinaamini kwamba usipomfunga wa level yako hutamfunga wa level aliyo juu. Lakini Prisons tunaamini tutamfunga level yetu, tutamfunga na level ambayo inasemekana iko juu. Inasemekana kwa sababu ninyi waandishi ndio mnasema hii timu ina level ya juu. Lakini sisi Prisons tunasema kote zote ziko sawa.
Ili mradi zote zinashiriki ligi kuu ya NBC na ligi moja.
Wote hapa Tanzania ni wananchi. Sisi wote ni wananchi.
Wote ni wananchi.
Ndio. Hata wewe ni mwananchi. Tuna namba ya NIDA.
Okay.
Wananchi wanajiita wengine bwana. Kuna timu wanajiita wananchi.
NIDA, wewe namba NIDA.
Nayo ndio.
Maana yake NIDA inakutambua kama nani?
Mwananchi halali wa Tanzania.
Wa wapi? Basi wote ni wananchi.
Wale wanajiita wananchi vipi sasa?
Mimi sijui, nasikia wananchi wenye nchi, lakini wenye nchi halisi ni Tanzania Prisons. Yaani timu yote ya jeshi ni timu ya nchi. Kwa sababu sisi ni timu pekee tukienda popote tunaishi kama tulivyo sehemu nyingine yoyote. Ndio maana inaitwa Tanzania Wale wengine inaitwa JKT
Prisons. Tanzania. Ukienda popote unaweka kambi vizuri kabisa bila shida.
Yaani sisi wala hatuna mashabiki wa kutafuta. Sisi popote tunapoenda tuko nyumbani.
Na mashabiki popote.
Ulinzi ule ule, itifaki ile ile, Tanzania Prisons.
Unataka kuambiaje hawa wanaojiita wenye nchi na wanaojiita wananchi?
Mimi nafurahi kwa sababu wanatutukuza, wanatumia majina yetu. Yaani wanaendelea kuonesha kwamba walistahili kuwa lakini wameshindwa. Ukiona mtu alilia jina lako jua amelikubali.
Si kwamba wanastahili.
Kwa kipi? Wao wanaitwa nini?
Na nchi na wenye nchi.
Majina yao ya timu zao zinaitwaje?
Moja Yanga, nyingine Simba.
Kuna Tanzania mbele?
Hapana.
Basi.
Kwa Tanzania ndio inalinda hapo.
Tanzania Sports
Prisons Club.
Anza na neno la nchi kwanza. Sisi tunanielewa. Sisi tunaanza na neno la nini?
Na nchi.
Hamna Prison Sports Club. Haipo. Hakuna Prison Sports Club. Hiyo ni timu yenye usajili mpya kabisa. Hii inaitwa
Tanzania.
Na akili sana.
Sasa Unawaambiaje hawa wasemaji wa vilabu hivi na wananchi wote ambao wanatukuza majina hao ya kwamba mwananchi na wenye nchi? Nini unawaambia?
Ukiona mke wako azungumziwi na watu, basi jua umechagua koroma. Ukiona mke wako azungumziwa kwa watu kwa mema, wewe uchagua mke mwema kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo tunavyoona wenzetu Ahmed Ally, Ally Kamwe wanavyotaja wananchi wenye nchi, hizo tunajisikia fahari kubwa kwamba sasa watoto zetu wamekuwa wanatangazia mema ya nchi.
Hilo ni jina lenu halali kabisa kwamba wananchi na wenye nchi.
Wewe mwenyewe umesema tunaitwaje? Taja jina la timu. Taja jina la timu.
Imeandikwa hapa.
Taja, si?
Tanzania Prisons.
Inaitwa nini? No. Inaitwa?
Tanzania Prisons.
Na kafriji kapo kidogo. Hebu aone kameraman.
Kafriji kamekuja bwana, vipi?
Inaitwaje hii?
Tanzania Prisons.
Vizuri eh? Vizuri eh? Pale wenyewe imeanza na Tanzania.
Hapana.
Ukiona kuna msasa ndani, jua kama sio kusugua mbao basi kuna viti vinatengenezwa.
Unasema nasugua miguu bwana.
Msasa. Ukiona msasa jua kuna kazi inatumika. Kwa sisi tunaanza na Tanzania Prison. Nimesema hakunaga Prison Sports Club. Hata hapa juu Tanzania Prison Sports Club for a health body and mind. Kwa afya ya mwili na
Bwana, unaenda kukutana na Zaka za Kazi lakini pia na Hashim Ibwe pale Azam. Nini unatumia ujumbe gani?
Kakaangu yule, Zaka za Kazi kakaangu, Hashim Ibwe rafiki yangu. Kwa hiyo ni watu ambao mimi nawaheshimu na wanajua nawaheshimu na wakubali. Zaka hata juzi siku mbili nyuma nimetoka kuongea naye mambo mengi mazuri, na ni mtu ambaye naipenda kazi yake, navutiwa na yeye, navutiwa anavyozungumzia timu, napenda kichwa chake kilivyo kompyuta. Kuna vitu vingi na Zaka za Kazi. Navutiwa na Hashim Ibwe anafanya kazi ya afisa habari, navutiwa na kuhamasisha washabiki wake, lakini nataka nimwambie watavutiwa zaidi na kiwango cha Tanzania Prisons.
Watavutiwa na kiwango chao, kiwango chenu.
Yeah.
Vipi?
Si maandalizi tuliyofanya. Wao wameenda nje ya nchi, sisi tumeweka kambi Mbeya.
Wameenda nje ya nchi mara mbili msimu wa maandalizi, lakini pia juzi walikuwa kule kwa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Na sisi tumeenda nje ya nchi kwa maana tumeweka kambi Mbeya. Kwa sisi ile tuko Mbeya, tumeweka kambi Mbeya na tuko vizuri. Kwa sababu ligi ni hii, kwa hiyo tunaamini tutakutana na timu na wenzetu, tutapambana nao, mambo yataonekana.
Na maandalizi Mbeya yamefanyika vizuri kabisa.
Ya, Mwalimu Fred Felix Minziro Kataria Majeshi Baisa ameichukua timu tarehe 14 mwezi wa 7, japo ameanza rasmi kuingiza mbinu zake tarehe 17 mwezi wa 7.
Ameanza na draw.
Ujue alisaini mkataba wa kuifundisha Tanzania Prisons makao makuu ya jeshi la magereza Msalato jijini Dodoma tarehe 13 mwezi wa 7. Rasmi ametangazwa tarehe 14 mwezi wa 7 na ameanza rasmi kuingiza mbinu zake tarehe 17 mwezi wa 7. Kwa hiyo mwalimu mpaka sasa ana mwezi mmoja na siku 8.
Bwana, bila shaka Minziro hajaanza vibaya, akaanza vizuri kwa sababu tayari ameanza na sare na pointi moja mkononi. Sio sawa na timu ambazo zilipoteza zina pointi 0. Naam, katika michezo ambayo inaelekea inafuata ya Tanzania Prisons tumekwisha kumsikiliza hapo afisa habari wa Tanzania Prisons Jackson Luka Mwafulango amezungumzia mbinu zao na matarajio yao katika msimu huu, lakini kubwa zaidi tunataka tujue katika msimu ya nyuma Tanzania Prisons hajawahi kukosa mdhamini. Imekuwaje msimu huu mpaka sasa? Msimu umeanza lakini timu haina mdhamini. Shida ni nini? Kitu gani ambacho kimeitatiza timu kupata mdhamini? Timu kubwa kama hii Tanzania Prisons, timu ya majeshi. Bwana Mwafulango, labda wajuzi wa Tanzania, kitu gani kimewakumba?
Bwana, tayari timu ishatangaza mdhamini huyu hapa wa kazi.
Amezalisha ndio kiti official kit sponsor club. Tayari huyu ni mdhamini. Kwa hiyo tunakuelekea kutangaza main sponsor. Huu ni mchakato ambao umefikia 90%. Ni nani anaingia kwenye timu? Subiri.
Watu wadhamini wanakuja, lakini
Klabu inadhaminika hiyo. Klabu inadhaminika, klabu inaheshimika, klabu inapendwa, klabu inathaminika, klabu yani inavutia. Kwa hiyo tutatangaza mdhamini wakati wote.
Labda pengine idadi ya wadhamini wanaokuja au mnawatafuta kwa namna gani? Labda pengine
Obviously mdhamini anashawishiwa. Anashawishiwa, unampelekea proposal yako, unamshawishi, unamuelezea faida kwa Prisons na kwa nini Prisons, na apate nini Prisons, na kwa nini aje Prisons sio sehemu nyingine, na kule kuja Prisons anakutana na vile vitu.
Malengo yenu kwa mdhamini ambaye atapatikana ni yapi, au mnataka mdhamini awe na sifa gani ili aweze kudhamini timu yenu?
Si mradi ni mdhamini anafungu tutakuwa na sifa. Lakini malengo yetu kwa mdhamini kuhakikisha tunatekeleza mkataba kama ambavyo umekubaliwa kwenye mkataba na kutumikia mkataba wake bila kuhusisha mkataba wa mtu mwingine unaohusiana na biashara ya mdhamini mkuu. Yaani kufanya wadhamini wawili wenye biashara inayofanana au biashara ya aina moja. Prisons hatupendi.
Kwa maana hiyo wadhamini wenye mabenki hamwezi kufanya nao kazi.
Sasa tayari ligi kuu iko chini ya benki. Chini ya benki ya NBC, kwa hiyo huwezi kuta mdhamini kama mwingine. Kwa alikosea heshima shirikisho, atakosea heshima bodi ya ligi.
Nini matarajio yenu?
Na pia atakosea heshima mdhamini mkuu wa ligi. Matarajio yetu ni kutafuta wadhamini wengi as much as we can, kisha kuja kuisaidia Tanzania Prisons na kuitoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Bwana, nikushukuru sana Jackson Luka Mwaflango kutoka jijini Mbeya. Mpo Dar es Salaam Ukonga kabisa hapa mnapambana.
Ya, wanasema kila kibiriti kina kishindo chake cha njiti. Kwa hiyo tunakuja kutaka njiti imejaa haijajaa.
Bwana, unaambiwa kila kiberiti kina kishindo chake cha njiti. Mimi naitwa Mesto Eliud, huyu ni Jackson Luka Mwaflango, afisa habari wa klabu ya Tanzania Prisons, moja ya maafisa habari wenye weledi mkubwa sana kazini, lakini pia wenye maneno fulani ya kufurahisha sana. Hawa ni watu ambao ukikalisha yeye akina Ahmed Ally, akina Ally Kamwe, bila shaka utajua kwamba Tanzania ina maafisa habari wa aina gani katika kizazi hiki cha sasa. Tuendelee kuwa nasi, endelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii J5 TV ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali na kushuhudia jinsi ambavyo ligi kuu inaenenda, lakini pia kupata mahojiano mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali na wadau mbalimbali wa soka. Endelea kuwa nasi. Nyuma ya kamera yupo Didas Olang. Tunakushukuru kwa kuendelea kwa kuchagua J5 TV.